Sasa nashindwa kuelewa huyu mtoto ameenda wapi, na kama unavyoelewa huyu wanko ambaye ndo tunamtegemea baba wa familia hamna kitu, haonyeshi hata ushirikiano wowote, kwa sababu wanaume tuko wawili. Mimi nitegemea labda pengine tungeunganisha nguvu ya kwangu na ya kwake tukaendelea kumtafuta wote, lakini kama unavyoona, angalia mpaka dakika hii hatujui, hata yeye mwenyewe hatujui yuko wapi.
Kaka, unachokiongea ni kweli kabisa, kwa sababu mimi mwenyewe anko hata simuelewi. Anko mwenyewe mara anakuja kwamba nimemwona sehemu fulani, mkienda hayupo. Anko hataki umwambie kitu akuelewe, anataka aongee yeye tu, kila kitu aeleweke yeye. Hata ile siku ya mwisho kaka, unakumbuka tumeongea naye, anko kaondoka kwa hasira, hatujui kaenda wapi na hatujui amechukua maamuzi gani. Lakini hata kama aeleweki, yule ni anko wetu, inabidi tujitahidi tumtafute alipo, tumshirikishe, tujue tutasaidianaje ili jambo na vingine viendelee.
Mimi nina wazo. Mimi naona ni vyema kama alivyosema mdogo, tumtafute anko ili tuweze kuongea naye, yeye ndiye atakayetusaidia kwa sababu yeye ndiye anajua, na tusipomshirikisha ataona kama tumemdharau. Kwa hiyo mimi nadhani tumtafute anko tuongee naye atusaidie vizuri zaidi.
Sawa, ngoja niende nikamwangalia kijiweni kwake, kama yupo basi nirudi naye hapa nyumbani ili tujue tunafanyaje.
Cha msingi jitahidi umtafute aonekane, aje hapa tu tujue tufanyeje.
Hivi wewe mzee una shida gani? Kwa nini kila unapokanyaga mimi na wewe upo? Una shida gani kwani? Na kuuliza unanitafuta nini? Sasa nikwambie tu ukweli. Mimi nitakupotezea muda ujue. Nitapoteza muda kwa ajili yako mzee wangu, utaniona vibaya mimi wewe. Na jamii nzima itaniona mimi mbaya. Maana kila unapokanyaga mguu na wewe unatia mguu. Kwa nini?
Yaani wewe unipotezee muda mimi. Labda nikwambie kitu kimoja wewe kijana. Unachokifanya wewe ni sawasawa na kutwanga maji kwenye kinu. Kokote uendapo, popote ulipo, na mimi nipo. Sasa basi, wewe si mjanja kuliko hata mimi? Basi mimi ni mjanja zaidi yako wewe. Hili game ni la watu hawa. Nataka nione kati yangu mimi na wewe nani zaidi. Wataka kunipotezea muda, si ndio? Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu.
Shoga yangu,
Abe
yaani natamani hiyo hela niipate, huo mkopo atoe tu, na hata ikiwezekana tuje kuvunja itoke hela nzuri, kwa sababu yaani maisha sasa hivi magumu sana, kila unachofanya hakiendi, ukishika hapa hapaendi.
sana.
Yaani natamani hiyo hela niipate, nifungue hata kijibiashara.
Ndio kweli unachoongea, yaani hata mimi kiukweli, yaani hili swala nikifanikisha nitafurahi shoga yangu. Je, na shida nimekaa. Yaani hapa nakwambia ni hilo swala, ninaomba Mungu leo kesho, yaani likamilike tu kwa kweli.
Kweli.
Yaani naomba Mungu kwa kweli. Nini na wewe? Akishaonaga geni ndio hivi hivi mwenzio.
Afanana na mama yake huyo.
Sasa hivi
Salama shem, karibu.
shemeji upo?
Nipo.
Unatususa wewe. Leo ndo wao tukumbuka sasa.
Ndo nimefika sasa.
Maana ukiondoka G.
Ndo nimekuja sasa shem.
Karibu sana.
Haya.
Vipi za huko?
Safi niambie.
Safi.
Anaendeleaje?
Kama mnavyomuona.
Anarukaruka.
Halo. Shoga yangu. We njoo ni hapa hapa karibu na njiani. Wewe ukija tu hapo utaniona. Haya, chapu basi.
Sasa hizi shehe. Ndo hapa kumbe.
Karibu kae.
Karibu.
Asante. Jamani, ni mbali.
Karibu mwaya.
Asante, tumekaribia.
Sasa shoga yangu, huyu hapa ndio ule mdada nilikuwa nakwambia.
Ah, karibu ndugu yangu.
Asante.
Karibu sana, jisikie upo nyumbani.
Ila ni mbali jamani.
Wenyewe tushazoea.
Hamna bwana, karibu.
Asante jamani.
Sasa baba Sabe, basi ngoja twende.
Sawa. Mimi nipo usijali.
Inawezekana vipi mtu choo kiko hapa, chemba iko hapa, alafu amechimba chimba hapa, amepanda na mboga eh?
Ndio.
Na watu kabisa wanakula. Hii kiafya imekaaje?
Mimi kusema kweli kwa hili swala sisi tulifumbia macho. Kikweli kabisa, hata mimi mwenyewe nimeona mazingira. Sababu haiwezekani mtu eti choo kiki hapa, mboga mboga napanda hapa chooni. Eh? Alafu isitoshe hilo sitengi kubwa hiyo. Sasa je, kama limetoboka na tirikia huku? Unaona baadaye unakuja kinazuka kipindupindu, magonjwa ya ajabu ajabu. Watu wanaanza kuulizana, "Oh, imetokea wapi?" Asa angalia kama mboga mboga zimeungua zote. Alafu kuna majirani wanakuja naomba wanachuma, eh, baadaye unaumwa matumbo. Umeona? Hili swala mimi nafikiri kwa kuwa umekuja kuniambia, mimi nitalifikisha kwa mwenyekiti. Tujue nini cha kufanya, ikiwezekana huyu bwana aje akamatwe haraka sana. Lazima atachukuliwa hatua kali za kisheria. Sababu ukiangalia
Mtu na akili zako timamu kabisa, eti karibia na choo unakwenda unapanda mboga na unakula kabisa na familia yako.
hii chemba kubwa na isitoshe chemba huenda imetoboka inatirikia huku. Hapo bado watu wanachuma mboga ama jirani.
Kuna watoto ambao wanatoka huko wanakuja hapa wanacheza, kuna wengine wanakuja wanaomba. Hii imekaaje? Kumbe mimi siwezi kuvumilia hili swala. Ndio maana nimekuita hapa mzee mwenzangu Swaiba, tuje tulidiscuss hili swala.
Mimi nafikiri wewe, kwa sababu mimi ujue wewe, mimi nachopenda ni kitu hiki kimoja. Unakuwa unanipa ushirikiano sana.
Siwezi mimi kuendelea kuangalia hivi vitu vinaendelea hapa aliyakuwa nyinyi serikali mpo na uongozi upo. Hii ni hatari kabisa hii.
Hodi. Wa blaza. Hodi. Maana leo hamna mtu hapo. Oya.
Sogea nikuvalishe maana wewe bwana wewe. Usije kwanza kujalia hapa nitakosa kuvalisha. Angalia. Angalia mamako. Shaka mamako. Niangalie basi. Mtoto mzuri anavalishwa socks jamani. Tulia huko. Yeye anataka kudondoka hilo. Ndio, unaangalia nini juu? Wewe una shida gani baba Sabi?
Hamna. Ni ndoto tu.
Pole. Sasa ndoto ndo unashtuka hivyo?
Nilikuwa navuka barabara. Sasa katika kuvuka barabara, yani nipo katikati ya barabara, alafu gari kaja na spidi ikanifungia breki kali sana. Ndio maana nimeshtuka mke wangu, nimeshtua sana.
Sasa hiyo ndoto ina maana gani jamani? Eh? Hiyo ndoto ina maana gani? Pole.
Sijaelewa na kuelewa. Asante.
Pole. Alafu baba Sabi, hebu mimi naomba kukuuliza kitu. Unajua hili wiki lote mimi sikuelewi baba Sabi. Yaani umekuwa ni mtu ambaye unaonekana yani una mawazo ya mbali. Pole mwanangu. Unaonekana ni mtu ambaye una mawazo ya mbali, yani kwamba ni mtu ambaye una mawazo, una mawazo, una mawazo. Sasa sielewi kwa sababu kuna muda hata ukikaa mwenyewe hivi unaonekana uko mbali kimawazo. Naweza nikafika mimi hivi usinione na usijue kama niko hapo. Kwa hiyo sijajua ni shida ni nini. Bana. Kwani sijaelewa, yani ni nini kinakusumbua mume wangu? Hebu niambie niweke wazi. Mimi ndio mkeo. Hebu niweke wazi kwanza.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu. Wasiwasi wa nini? Nimeshakuambia mimi niko sawa. Eh? Na kama kitu hakiko sawa, kwa nini sikwambie tujadili? Na mke mwingine zaidi yako mimi? Amini hivyo kwamba kungekuwa na jambo linanisumbua basi ningekuambia tukakaa tukajadili likaisha. Lakini hamna chochote kinasumbua chochote, hamna chochote kile. Ni ndoto tu ndo nakwambia nimeota ndoto mbaya. Nimeota ndoto mbaya ndo imeshtua hivi. Lakini hamna chochote chochote kile hamna yani. Sawa? Kuwa na amani. Kama ningekuwa na jambo linanisumbua mimi ningeshakwambia tukajadili tukaisha. Lakini sina jambo lolote linalonisumbua mimi.
Kwa ni ndoto tu.
Ya, ni ndoto.
Kweli?
Ni kweli mke wangu, niamini au?
Sawa kama ni ndoto. Ila pia kama kuna vitu unanificha, unashindwa kunieleza wazi, unanificha, basi ipo siku utakuja kuniambia mwenyewe, utaniambia. Umesikia? Utaniambia tu.
Naona sikuelewi kabisa. Yaani najaribu kukuangalia lakini naona upo sawa. Ila kama niambia ni ndoto tu basi sawa. Sina shida. Baba Sabi. Mbona upo mbali hivi? Shida nini?
Sasa tu maisha. Vipi?
Poa. Vipi?
Safi.
Ila alafu nilisahau mume wangu. Na ujumbe wako.
Nini tena?
Kuna ujumbe wako kutoka kwa mjumbe.
Kwa mjumbe? Kuna nini tena?
Tusandikie mate na wino upo. We vipi?
Hamna.
Baba Sabi, una shida gani?
Hamna tatizo. Vipi, barua iko wapi?
Kwani unatazama nini huko?
Hamna.
Vipi mume wangu, mbona umeshtuka?
Hapana. Na barua inahusu wito, sijajua ananiitia nini. Sijajua tena wajumbe. Pengine nataka kuongea na raia wake, siwezi jua. Ila ni wito tu.
Sawa Baba Sabi, mimi nipo ndani.
Sawa, mimi napunga upepo kidogo hapa.
Haya, poa.
Yaani hii sio mara ya kwanza wala mara ya pili. Huyu mzee nakutana naye sana. Yaani nashangaa ananifuatilia. Lakini anachonifuatilia ni kipi sikijui mimi. Wala yeye mwenyewe simfahamu. Na huyo msichana sasa si anaumwa, si kapotelea kwangu pale. Mimi siujui ukweli wowote kuhusu huyo msichana mjumbe. Unaona? Kwa sababu kama ni mgonjwa, sio akamtafuta hata hospitalini basi. Lakini huyu mzee anazidi kuleta ndugu zake pale kwangu, yeye mwenyewe mara kwa mara muona pale kwangu, sielewi kwa kweli.
Jamani, mimi naona tufanye hili jambo limekwisha tu, si ndio bwana? Sababu nyinyi wote ni majirani, sababu unapomtuhumu mtu umefanya kosa fulani, hali ya kuwa hauna ushahidi wa kutosha, hata kiserikali ni kosa. Akiamua kushtaki pia unaweza kumlipa pia. Umeona bwana? Mimi naona tufanye tu limekwisha. Sababu binti yako si umesema na miaka 21. Ni mkubwa kabisa huyo. Mimi nafikiri tushirikiane kwamba tuende kwa hospitali, polisi, jitahidi kumtafuta. Kama atakuwa amepatikana sawa, lakini sio kwamba kuwekeana kesi za ajabu ajabu kama hivi. Si mnanielewa vizuri? Basi tufanye limeisha hili jambo hivi. Tulifupishe hivi.
Mjumbe, mimi nashukuru hili swala limeisha kwa wema tu. Naamini kuanzia leo hatanifuatafuata tena, si ndio? Maana tutatishiana amani sasa. Mimi naomba muonye tu aache hiyo tabia yake.
Basi sawa.
Dada, kiukweli mimi nashindwa kuelewa. Unajua toka asubuhi, toka nilivyoanza kuzunguka kwenye mahospitali, kwenye vituo vya polisi, sidhani huu mji kama kuna kituo cha polisi nimekibakisha.
Wala hiyo hospitali ambayo nimeibakisha ni ipi. Sijakuta cha mwili wala humo kituo cha polisi, vyote hivyo sijakuta taarifa yoyote. Sasa nashindwa kuelewa huyu mtoto ameenda wapi, na kama unavyoelewa huyu wanko ambaye ndo tunamtegemea baba wa familia, hamna kitu, haonyeshi hata ushirikiano wowote, kwa sababu wanaume tuko wawili. Mimi nitegemea labda pengine tungeunganisha nguvu ya kwangu na ya kwake tukaendelea kumtafuta.